So hatimaye siku za kutazama Kombe la Dunia mwaka 2026 zimewadia. Watu walianza kuhesabu miaka, ikaja miezi, ikaja mwezi, ikaja wiki. Right now ni siku tu, tarehe 11 ufunguzi rasmi wa michuano ya Kombe la Dunia utafanyika pale Estadio Azteca huko nchini Mexico. As you know, mahosti ni nchi tatu, kuna Mexico, kuna Canada, lakini pia Marekani. Lakini sisi wapenda burudani tunaangalia zile opening ceremonies zitakazofanyika kwenye nchi tatu. Tarehe 11 mwezi huu Juni, namaanisha kesho kutwa, wataanza pale Mexico, pale Estadio Azteca ambapo tutashuhudia pia mechi ya kwanza ya ufunguzi wa Kombe la Dunia baina ya Mexico wenyeji dhidi ya South Africa kutokea hapa nchini, sio nchini kumradhi, kutokea hapa barani Afrika. Lakini kitu ambacho tunakisubiria kwa hamu kubwa ni kumuona kijana wetu kutokea hapa nchini Tanzania, Vanny Boy Rayvanny, kama atapata nafasi ya kutumbuiza kwenye opening ceremony ambayo itafanyika Canada pale BMO Field au wengine wanaita Toronto Stadium. Watu wengi tuna hamu kubwa ya kumuona Rayvanny na kuna kila dalili huenda Vanny Boy Rayvanny akatumbuiza pamoja na Nora Fatehi ambaye amechaguliwa pia kutumbuiza kwenye opening ceremony huko nchini Canada. Kwa hiyo tarehe 12 ambayo itakuwa ceremony rasmi ya ufunguzi wa Kombe la Dunia huko Canada, ndipo Nora Fatehi atatumbuiza na huenda Rayvanny akaandika historia nyingine ya kutumbuiza kwenye michuano hiyo, kwani tarehe 10 ratiba inaonyesha atakua Canada na ana show Canada na Nora Fatehi. So atafanya tarehe 10 alafu tarehe 12 itamkuta akiwa still bado Canada. Unaweza kuona dalili, sio? Kwa hiyo kama tarehe 10 atakuwa Canada kesho kutwa, it means even tarehe 12 pia atakuwa Canada. Huenda anaweza kupanda kwenye stage na kuandika historia nyingine kwenye career ya muziki wake, lakini pia career ya muziki, I mean industry ya muziki wote hapa barani, sio barani kumradhi, East Africa namaanisha. Kama kuna wasanii ambao international profile zao ni nzito kwelikweli, ni heavyweight, basi miongoni mwao ni Rayvanny, namaanisha wasanii kutokea hapa nchini Tanzania. International profile ya Rayvanny nadhani hata Mudi Mnyama au tuseme Onesmo anaweza akashindwa kuibeba kutokana na uzito wake. Even John Cena pia unaweza ukashangaa akashindwa kuibeba. Ni miongoni mwa wasanii wachache kutokea hapa Tanzania waliofanya mambo makubwa. Msanii wa kwanza kutumbuiza kwenye sherehe rasmi kabisa za utolewaji wa tuzo kubwa duniani za MTV EMA, lakini pia msanii wa kwanza kutokea hapa nchini Tanzania kushinda tuzo ya BET, tuzo kubwa kabisa duniani. This summer round anaenda kuandika historia nyingine tena ya kuwa msanii wa kwanza kutumbuiza kwenye opening ceremony ya FIFA World Cup. Nadhani hii sasa itawapa wasanii wengine mlima mzito kweli kweli. Hii rekodi ambayo Rayvanny kama akifanikiwa kuiandika, wasanii wengine watapata shida tabu kuivunja. Hata Diamond anaweza akapata tabu sana kuivunja. Kutumbuiza kwenye michuano ya Kombe la Dunia. Wasanii wengine kutokea hapa barani Afrika ni wanatokea huko Nigeria na South Africa. As you know, hao ni kawaida, ila kwa hapa Tanzania kidogo ni jambo zito. That's why tunampa maua yake Rayvanny. Tusubiri tuone, lakini kuna kila dalili asilimia kama 90 hivi za Rayvanny kutumbuiza kwenye michuano, I mean ufunguzi wa michuano ya Kombe la Dunia huko Canada tarehe 12. Tarehe 12 watafungua Canada, tarehe 12 pia watafungua Los Angeles, ila tarehe 11 pale Mexico kwenye Estadio Azteca Stadium ndo michuano itaanza rasmi. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middlesimba ndo majina yangu. Bye bye till the next time.